Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Novemba 28, 2019. Tuna mengi lakini kubwa kabisa ni hayawi hayawi sasa yamekuwa ni Arnold Tinampe dhidi ya Hassan Mwakinyo, ni kesho kunako uwanja Uhuru Dar es Salaam. Mabondia Hassan Mwakinyo na Arnold Tinampe leo wamepima uzito kuelekea pambano lao la kesho katika uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam. Kabla ya kupima uzito, mabondia wote walipimwa afya zao kutoka kwa madaktari wa hospitali ya Temeke na Sanitarian, ambapo mabondia wote wana hali nzuri za kiafya. Kwenye zoezi la uzito ambalo limefanyika katika studio za Azam TV, Mwakinyo amekutwa na kilo 70 wakati Tinampe ana kilo 69, ambapo kwa mujibu wa sheria za masumbwi wawili hao wamekidhi vigezo vya kupigana. Mara baada ya kupima uzito, mabondia wote wakatoa tambo zao kuelekea pambano hilo.
Binafsi mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hayawi hayawi yamekuwa, lakini pia nishukuru watu wote ambao wamenisupport na kuniombea Mungu mpaka kufika siku ya leo salama. Mimi naona kesho ndo tutapata majibu ya mesali tuliokuwa tukijiuliza wakati wote, sio sasa. Nikisema haitosaidia kitu kwa sababu siku imebaki moja.
Maandalizi yako yako vipi kuelekea kesho?
Maandalizi yangu mimi yako vizuri, lakini siwezi kusema ni kiasi gani mpaka itakapofika kesho ndio watu watathibitisha.
Asante sana.
Asante.
Okay naman yung sana lang bukas yung mga judges nito eh parehas lang yung hatol nila. Tsaka okay naman mga tao dito.
He's hoping the judges are fair tomorrow, and the people, he's saying the people are good here. So it's good here in Tanzania other than the other countries he's been to.
Okay. Tanzania kwa imekuwa ni nchi nzuri sana kwake, lakini anachoomba tu ni kwamba majaji kwa siku ya kesho wasiwe na upendeleo, wawe fair na pambano liweze kuwa zuri na la kuvutia.
Kikubwa kwenye zoezi la kupima uzito hii leo ni bondia Mfaume Mfaume ambaye yeye atapigana pambano la utangulizi na bondia KC Ali. Mfaume Mfaume alitinga katika studio za Azam TV akiwa amepanda farasi huku akisindikizwa na kundi kubwa la mashabiki.
Mfaume Mfaume na ndiye ambaye amekuja na watu wengi kweli kweli kwenye tukio hapa la kupima uzito. Wako na masela wake. Bana, mambo vipi?
Poa poa, niambie mwana.
Unazungumzaje pambano la Mfaume Mfaume na KC Ali hapo kesho?
Mimi nataka kuzungumza kwamba jamaa asubirie tu kutimbwa, maana sio kupigwa, kutimbwa. Yaani atapigwa kama begi.
Bana, mimi wazo langu kwamba KC hasije kabisa kwa sababu bwana sio mtu mzuri Mfaume huyu. Anaweza akamsababishia kilema chochote alafu familia yake ije akapata matatizo.
Kesho yani mapema sana, mapema mno. Dogo tunamkalisha mwenyewe kama unavyoona.
Asante sana. Sasa hebu twende nje tukaangalie namna ambavyo watu wamejazana, watu wamekuja kwa wingi kushuhudia pambano hili, na licha kwamba pambano la Hassan Mwakinyo ndiye pambano kubwa, lakini bondia Mfaume Mfaume ndiye ambaye amejaza watu leo hii. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Aziza.
Aziza, unazungumziaje bondi yako Mfaume kuelekea kesho?
Eh?
Unamzungumziaje Mfaume Mfaume?
Mfaume Mfaume namkubali sana, namzungumzia kama bondia mzuri mno. Namkubali. Yaani naamini kesho kutakuwa na mchezo wa KO.
Mtazamaji wa Azam TV unaweza kashuhudia hizi ni mbwembwe tu za mashabiki wa Mfaume Mfaume wakifunga mitaa ya Azam TV hapa, shangwe na nderemo. Kikubwa ni kwamba wanasubiria balaa hapo kesho. Ni Mfaume Mfaume dhidi ya KC Ali ndani ya Azam Sports 2.
Mashabiki wa Mfaume Mfaume almaarufu Mfalme wa Manzese wakiongozwa na waimbaji maarufu wa muziki wa Singeli nchini Msaga Sumu na Sholo Mwamba walimwaga burudani kabambe nje ya studio za Azam TV, huku barabara ya Mandela ikifungwa kwa muda pale walipokuwa wakiondoka kurejea nyumbani kwao.
Mwamba kila nao wanaimba wanapaisha kibao nje. Asi ndo naenda. Njoo njoo babu njoo. Sisi hatuna kazi mbovu.
Mfaume, umetoa wapi farasi?
Huyu farasi bwana akatoka mbali sana. Na lengo letu Knuckles walipanga kwamba wamlete tembo, sema tembo tumekosa kibali kwa sababu tembo hiyo sio mchezo, akimkanyaga mtu anakuwa chapati. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuja na farasi katika viwanja hivi vya Azam. Nadhani hata nyinyi watangazaji mmeona, lakini nakuona kama unaogopa ang'ati, mimi ndo nang'ata.
Haya, mbwembwe zote hizi ukipigwa itakuwaje?
Katika rekodi yangu au desturi yangu sijawahi kufikiria kupigwa kwa sababu nafanya mazoezi na nipo fiti kama chuma, na umeona nje nasubiriwa na watu zaidi ya hata 50,000 kutokana na kazi nzuri ambayo mimi naionyesha kwenye ringi. Kwa hiyo najua wananidai watu wangu, ndio maana hawana pressure, wanajua kesho mimi nitawalipa.
Barabara ya kuelekea Ubungo imefungwa kwa muda na hii ni kupisha Mfaume kukatiza katika barabara hii kishujaa kabisa kuelekea pambano lake la kesho. Na weza kushuhudia watu ni wengi kweli kweli. Wote hawa ni watu kutoka Manzese wamekuja kumsapoti bondia wao Mfaume, na hii ni shughuli ndogo tu ya kupima uzito. Hebu jiulize hiyo kesho kwenye pambano lenyewe hali itakuwaje? Unasema ustazi?
Tunaua shehe wangu. Nimetoka Butimba kwa niaba la huu mtandao shehe wangu. Kesho tunaua.
Utamkolea huo. Na hilo ni zoezi la kupima uzito tu. Sasa burudani kamili ni kesho pale uwanja wa Uhuru. Mfaume na Kesi. Hilo ni pambano la utangulizi tu. Pambano kubwa kabisa ni Mwakinyo na Tinampay. Na pambano hilo la Mwakinyo na Tinampay linatanguliwa na mapambano mengine ya utangulizi ikiwemo Saidi Chino ambaye atapigana na Mohamed Bakari. Meshak Mwankemwa ni uso kwa uso na Adam Yusuf. Loren Jafet atacheza na Salim Tango, wakati Twaha Kiduku atapigana na bondia kutoka Afrika Kusini Frans Ramabol, huku Mfaume akifunga kazi kwenye pambano la utangulizi na KC Ali. Haya, baada ya kushuhudia mubashara zoezi la upimaji uzito kwa bondia Hassan Mwakinyo na Anel Tinampay kupitia chaneli ya Azam Sports 2, baadhi ya wadau wa ngumi mkoani Tanga wameona kiashiria cha Mwakinyo kushinda pambano hilo kwa madai kuwa mpinzani wake anaonekana kama mwenye hofu hivi. Taarifa zaidi na Mara Mshedafa.
Mtazamaji wa Azam TV, hapa nipo katika moja ya kibanda umiza kilichopo Mabovu Darajani, ambapo mashabiki wamejitokeza hapa kwa ajili ya kushuhudia kupitia kwenye kingamuzi cha Azam TV upimaji uzito kwa bondia Hassan Mwakinyo na Anel Tinampay kutoka Ufilipino.
Kwa hali nilivyoiona pale kwenye kupima, imeashiria wazi kwamba Mfilipino hana chake, kwa sababu ameonyesha mcheche tu pale. Kila watu wanavyopima yeye haamini, ikarudiwa karibu mara tatu. Kwa maana hiyo Hasani kama vile hana mpinzani.
Na uzito aliokuwa nao Hassan na vigongo alivyokuwa navyo, naamini kwamba raundi ya kwanza ama ya pili yule anaondoka bila wasiwasi.
Ukweli wa mambo tutaupata kesho. Yaani by saa 4 ndo nakwambia, by saa 4 usiku Mungu akipenda kesho tunaingia na mabasi yetu sisi, tunaamsha popo tunarudi nyumbani.
Nimelipia pia vingamuzi hapa vya Azam, na eneo kama unavyoliona linaruhusu watu wote kutizama. Hivyo karibuni.
Mpambano huo umevuta hisia za mashabiki katika viunga mbalimbali vya jiji hili la Tanga, ambao miongoni mwao wanaanza safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam leo, huku wengine wakidhamiria kuanza safari yao hapo kesho alfajiri.
Watu 36 tutaondoka leo jioni kuanzia saa 12 ili tuwahi kufika kesho kwa ajili ya kuwapokea wenzetu ambao Wao na wao tutakuwa nao pamoja. Kwa sisi tunatangulia kuandaa mazingira.
Kwa watu ambao tutakuwa tunatoka Tanga kuelekea katika pambano la bondia wetu Hassan Mwakinyo, tutakuwa na viashirio vya ushindi. Kimojawapo itakuwa ni hii t-shirt. Hizi t-shirt jamani zinapatikana hapa maskani kwetu Domozege Makorora. Kwa hiyo wakazi wote ambao tutatoka hapa jijini Tanga kuelekea kunako Dar es Salaam, basi wapitie hizi t-shirt kwa ajili ya kwenda kumshangilia bondia wetu.
Ya Rabbi, twakuomba tujalie tupate ushindi, tuongoze, tuondoke salama, tufike salama, tushuhudie pambano salama. Na ndugu yetu Hassan Mwakinyo umpe nguvu ashinde pambano la kesho.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Huko mjini Babati mkoani Manyara, baadhi ya mashabiki wanaofuatilia mchezo wa ngumi wamejikusanya katika stendi ya mabasi ya zamani wakiangalia mbinu za mpinzani wa Hassan Mwakinyo kwa maana ya Arnel Tinampay na kuona baadhi ya madhaifu ya bondia huyo.
Saa 24 zimesalia kupambana kwa bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Arnel Tinampay. Hapa katika stendi ya mabasi ya zamani Babati mjini, nimekutana na wadau wa mchezo wa ngumi wakiangalia pambano la ngumi la bondia Tinampay kupitia mtandao.
Mimi ninachosema Hassan Mwakinyo bado ataendelea kupeperusha bendera ya Tanzania. Watutafutie bondia mwingine, sio huyu. Watafutie mpambanaji mwingine. Huyu sio mpambanaji, yani huyu hapa kaja kuuza sura. Tanzania, yani huyu, yani hapa so, yani so bondia kabisa, yani kaja kuuza sura tu. Kwa sababu Mwakinyo mimi ninapomuona amefanya mazoezi vizuri, ana footwork, anapiga jebu vizuri, anapiga right, ana slide vizuri, yani anacheza vizuri. Ni ya kwanza ana nguvu kwamba akimforce huyu raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu mapema akarudi kwa mpishi wake apikiwe chakula kizuri, basi aondoke.
Hali ndivyo ilivyo hapa Babati mjini, na tusubiri tuone nani mbabe. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Pambano la Mwakinyo na Tinampay litapigwa uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam, na mwenzetu Masud Lihenye amefika uwanjani hapo na kushuhudia umati mkubwa wa mashabiki wakichukua tiketi za bure tayari kushuhudia mpambano huo wa kihistoria.
Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, zoezi la ugawaji wa tiketi likiendelea hapa kama unavyoona watu wakichukua tiketi zao tayari kujiweka sawa kwa pambano la kesho, ambapo bondia Hassan Mwakinyo atakuwa ulingoni na bondia Tinampay kutoka kule nchini Ufilipino, na watu wamejitokeza kwa kweli, wameitikia wito kuhakikisha kabisa wanapata tiketi na inakuwa ni tiketi ya wao kesho kuweza kuingia kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kuona burudani hiyo. Tunaanza hapa na dada kuzungumza naye, atatueleza zoezi hili la ugawaji wa tiketi limeanza saa ngapi na limekuwa na mafanikio gani mpaka sasa.
Naitwa Debora.
Okay.
Tukio limeanza saa 6. Wachukuaji ndo kama hivyo wako wengi, tunaendelea kugawa na bado tunaendelea kugawa mpaka watu 5,000.
Zoezi la ugawaji likoje, kwa sababu kuna tiketi za VIP na zile tiketi za regular?
Hapa tunagawa tiketi za regular, za VIP bado hazijaweza kugawa, zinagawa huko.
Upande wako unaitwa nani?
Mimi Tausi.
Tausi, niambie nini ambacho kimekuvutia kuja uwanja wa Uhuru kuchukua tiketi kwa pambano la kesho?
Kwa mara yangu ya kwanza nataka nione hasa hizo ngumi uzuri wake kuziona live.
Wakina mama ni wengi, wakina mama ni wengi. Namuona bi mkubwa naye akiwa katika mstari hapa akijongea kabisa kuchukua tiketi yake, ataenda kwa jina lake. Mama unaitwa nani?
Mama Devi.
Mama Devi, Mama Devi, niambie taarifa hii ya kupata tiketi umeitoa wapi?
Nimepata leo leo na mimi nikavutiwa kuja kumwona Mwakinyo Hassan kesho.
Ah, unakuja kumwona Mwakinyo Hassan. Mategemeo yako kwa pambano la kesho ni nini?
Ashinde, tuipatie Tanzania tu ushinde.
Unachukua tiketi ngapi?
4.
Ya nani na nani na nani?
Ya mimi na mume wangu na wanangu wawili.
Okay, sawa sawa.
Sasa Mfilipino anakufa. Yaani simuoni kupona. Kwa sababu kesho ni vita Sadei. Yaani ni ngumi mwanzo mwisho. Kwa raundi ya pili kafa Mfilipino.
Sawa sawa.
Kwa kifupi yani kesho Tinampay raundi ya 5 kaisha.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Somba wa Somba.
Kwa hiyo kesho saa ngapi baada ya kuchukua tiketi utakuwa huko uwanjani?
Mimi hapa kuanzia saa 12 asubuhi, yani niko hapa yani na shamla shamla ile mbaya. Sisi ndio watu wenyewe, watu wa boxer.
Okay, Watanzania hao wakiwa wamejitokeza katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam tayari kabisa kupata tiketi ambayo itakuwa ni fursa kwao kesho kujitokeza katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kuweza kulitazama pambano la Hassan Mwakinyo na Arnel Tinampay.
Kwa wewe ambaye umeshindwa kwenda uwanja wa Uhuru kuchukua tiketi ya bure, usijisikie unyonge. Azam Sports 2 itakuwa na wewe mubashara kuanzia saa 12 kamili mpaka tamati. Nani ukibuka na ubingwa? Mimi naitwa Ahmed Ali, tutarejea. Tumerejea tena, bado tuna unguruma kwenye mshike mshike viwanjani, na sasa tugeukie mpira wa miguu kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Alliance dhidi ya Yanga kwenye uwanja CCM Kirumba jijini Mwanza. Makocha wa timu hizo wametunishiana misuli, kila upande ukijinasibu kufanya vizuri. Taarifa zaidi na Michael Johnson Nguli kutoka Mwanza.
Katika uwanja huu wa CCM Kirumba ambako leo Yanga wanafanya mazoezi yao ya mwisho kabla ya kuwakabili Alliance FC hapo kesho katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Nimeongea na mwalimu kuweza kuelezea kikosi chake, hali yake na nini matarajio yao katika mchezo wao wa kesho dhidi ya Alliance FC.
Sisi tunajua mechi zote ni ngumu, na hususan ukiangalia kwamba mchezo wao wa kwanza waliocheza juzi hapa walicheza na Azam wakawa wamepoteza, nafikiri ndio itazidisha ule ugumu, na sisi tuko aware kwa hilo, na tunachoangalia kwamba timu imeshinda, nafikiri hiyo ndio swala la msingi.
Lakini mapema leo tulizungumza na kocha wa Alliance FC Kesi Mzirai, naye pia alitoa maoni yake ama mipango yake kuelekea mchezo huu wa kesho dhidi ya Yanga.
Naweza kusema tumejiandaa vizuri kwa maana kwamba baada ya mechi yetu ya majuzi ya Azam tuliona mapungufu ambayo yalijitokeza katika mchezo huo kwa kupoteza goli nyingi. Kwa hiyo sisi kama technical bench tumeenda kuifanyia kazi yale mapungufu ambayo yalijitokeza na yale mazuri tumeongezea ili tuweze kuwakabili Yanga.
Alliance wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa hawana rekodi nzuri sana, hasa ukizingatia mchezo wao wa mwisho wamepoteza kwa idadi kubwa ya goli, goli 5-0 dhidi ya Azam FC. Lakini pia Yanga nao pia wamekuwa hawana rekodi nzuri sana kwenye safu yao ya ushambuliaji. Ukiangalia michezo yao miwili dhidi ya Ndanda na dhidi ya Mbao FC walishinda kwa ushindi mwembamba wa goli 1-0. Kutoka hapa CCM Kirumba, Michael Johnson Nguli, Azam Sports.
Wakati huo huo, uongozi wa Yanga umesema kuelekea mchezo wao wa kesho huo dhidi ya Alliance FC, wanachama na mashabiki wa klabu hiyo mkoani Mwanza watafanya shughuli za kijamii katika hospitali ya rufaa ya Bugando ikiwemo kuchangia damu. Hayo yameelezwa na ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli.
Kuelekea mchezo wetu wa kesho, kutakuwa kuna matukio kadhaa ambayo tumepanga kuyafanya pale jijini Mwanza, kwa sababu sisi ni timu ya wananchi, kwa hiyo tumeona tuwafikie wananchi na kutoa kile ambacho tunafikiri kinaweza ikawa msaada kwao. Kwa hiyo kesho saa 4 asubuhi uongozi wa Yanga waliopo kule watakwenda kwenye hospitali ya Bugando jijini Mwanza kwa ajili ya kuanza kujitolea damu, kutoa damu. Tutakuwa na wanachama 200, wanachama na mashabiki 200 wa Yanga kutoka jijini Mwanza ambao watakwenda hospitali ya Bugando kwa ajili ya kujitolea damu, ikiwa ni mchango wa kutoa damu kwenye uhitaji wa damu kwenye benki ya damu. Lakini pia tutatoa msaada wa magodoro kwenye hospitali ya Bugando, magodoro ya kulalia pale, magodoro zaidi ya 30 tutatoa pale kuwapatia hospitali. Lakini pamoja na hiyo tutatoa taulo za kike kwa akina mama na wagonjwa waliopo pale hospitali. Tutakuwa na taulo za kike za 200 kwa ajili ya kuwapatia, na kama hiyo haitoshi pia timu ya wananchi tutatoa sukari kilo 100 na Blue Band pakti 100 au makopo 100 kwa ajili ya kuwafariji ndugu zetu ambao wako pale hospitali ya Bugando. Kwa hiyo hii ni kwa kurejesha yale ambayo tunafikiria kwamba ni timu ya wananchi, tunakwenda kwa wananchi.
Mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba wameendelea na mazoezi leo kwenye uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mwendelezo wa maandalizi ya mechi zijazo za VPL, hususan ile ya watani wa jadi dhidi ya Yanga itakayochezwa Januari 4 mwaka ujao uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba wameendelea kujifua bila ya uwepo wa kocha mkuu Patrick Aussems anayedaiwa kusimamishwa kazi na uongozi wa klabu hiyo, huku taarifa za awali zikieleza kwamba huenda amefutwa kazi.
Vijana wanaendelea vizuri tu, mazoezi tumefanya yameenda vizuri. Leo tuko tunaangalia zaidi swala la kimbinu, jinsi ya kucheza kutoka nyuma. Kwa hiyo naona kile ambacho nilikuwa nataka Kionekane kimeonekana. Katika hizi siku tatu zilizokuwepo, wachezaji wamefanya mazoezi vizuri tu, wamejituma ipasavyo. Kwa hiyo kwa sasa tayari niweze kusema kwa ujumla tu ndio mood sio bado, kuna ile maswali maswali ukiangalia kwenye nyuso zao, lakini kazi wanaifanya na hicho ndo muhimu. Yale mengine side shows hizo sio muhimu. Wao si mimi, wao wote tunahusika technical bench, ni kwamba lazima tuendelee na kile kilichotuleta hapa, na kile kilichotuleta hapa ni kufundisha huu mchezo wa mpira. Swala la mechi la kirafiki hilo ni mpaka nipate mawasiliano kutoka kwa uongozi, kwa sababu maelekezo ya mpaka sasa ni kwamba simamia timu mpaka mwisho wa juma, ambapo wao kama uongozi watakuwa wamefanya maamuzi ya nini tunaendelea vipi baada ya hapo.
Uongozi wa Azam FC utafanya maboresho ya sehemu ya kuchezea ya uwanja wao wa Azam Complex Chamazi, ambapo Disemba 3 mwaka huu watang'oa nyasi bandia za dimba lao na kuweka nyasi mpya. Nyasi bandia za Azam Complex tangu zimewekwa mwaka 2011 hazijawahi kutolewa. Hivyo katika kipindi hiki cha mapumziko ya ligi, viongozi umeona ni muda mwafaka wa kuzitoa.
Mnamo tarehe 3 ya mwezi Disemba uwanja wa Azam Complex utafungwa kwa ajili ya kupisha ukarabati mkubwa ambao utafanyika pale uwanjani. Kikubwa ambacho tunatarajia kukifanya ni kwamba tutabadilisha kapeti kutoka kapeti ya zamani na kuweka kapeti mpya. Kwa hiyo mainjinia wetu tunatarajia wataanza kazi mnamo tarehe 3 ya mwezi Disemba. Kwa hiyo ukarabati huo mkubwa kabisa wa kubadilisha kapeti ya zamani na kuweka kapeti mpya tunatarajia utaanza mnamo tarehe 3, na ni kipindi kirefu ambapo utaweza kukamilika kwa maana ndani ya miezi 1.5 au miezi 2. Kwa hiyo ni kipindi chote ambacho tunatarajia ukarabati huo utafanyika, lakini utakwenda sambamba ukarabati huo na baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo vina hitilafu kuweza kufanyiwa ukarabati. Kwa hiyo mpaka tunaporudi kwenye Mapinduzi Cup, uwanja utakuwa tayari kutumika na utakuwa ni moja ya uwanja bora.
Tamati ya Mshike Mshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.